Tuanze kuizungumzia haki ya kuchagua ama kushiriki, unaweza ukasema kwa neno lingine haki ya kidemokrasia. Ili neno democracy linaweza likawa ni gumu, lakini democracy ni kushiriki na kuchagua na kuwa na uhuru. Sasa tuizungumzie hii kinagaubaga. Hebu niambie, unafikiria tumeshiriki vipi katika kuchagua wagombea wa nafasi mbalimbali, ubunge, udiwani na urais, katika kuwapendekeza, na pia tumeshiriki vipi katika mikutano ya kisiasa?
Okay, kama kijana hasa katika huu mchakato ambao ndo tupo katika hiyo nyakati, katika huo muda. Ukianzia mwanzo wakati wa kura za maoni, wakati wa kuwateua wagombea katika vyama tofauti tofauti, naweza nikasema kwamba vijana wamehusishwa kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna baadhi ya sehemu pengine unaweza kusema kwamba vijana hawakuwa involved. Sawa.
Wamehusishwa vipi? Tuanze na hapo walivyohusishwa.
Okay. Katika kuhusishwa, kwa mfano labda katika kata tofauti, maana hawa viongozi ambao sasa hivi ndio kama macandidate kwenye nafasi mbalimbali za kugombea wamepitia katika sehemu tofauti. Kwa mfano, yani kura zao zime foundation yake ipo katika kata. Katika kata tofauti Tanzania kuna vijana obvious, sawa? Na vijana kama vijana wanashirikishwa kwa baadhi ambao wanapata nafasi ya kwenda, nafasi ya kushiriki au nafasi ya kuwepo wakati mchakato unafanyika, mara nyingi huwa wanashiriki. Labda mfano tu mwenyewe, labda mimi mwenyewe binafsi kwa mfano kama kijana nimeshiriki katika kumpigia kura za maoni mgombea.
Oh, ulipiga?
Sio kama umenipata? Yes, nimeshiriki.
Upige online ama
Of course haikuwa online,
Ila sister.
Hapo
haikuwa online, umeona?
kura za maoni za online?
Na sio mimi tu, ni vijana wenzangu wengi, vijana wenzangu wengi ambao walishiriki katika kufanya hicho kitu. Na kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinaleta kama kizuizi kwa vijana wengi kutoshiriki imekuwa ni swala la kadi, kadi za chama. Unajua vijana wengi mimi naweza kusema kwamba wanakuwa ni wazito au pengine wanakuwa hawana interest sana ya kujihusisha katika mambo ya vyama.
Nitarudi kwako kidogo.
Umeona?
Una
vijana wengi hawana mpango kabisa.
Hawana mpango kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha mpango wao ni kadi tu.
Sasa kadi si inabidi uwe member.
Hapana, unajua
hebu tuambie, unadhani tumeshiriki kwa kiasi gani katika kupendekeza wagombea na katika mikutano ya kisiasa?
Kwa hiyo yani wanakuwa memba ili wawe na kadi.
mimi naweza nikasema vipi kuwa vijana wengi katika hiyo kupendekeza mgombea, vijana wengi hawajashiriki kivile, kwa sababu kila chama kina tuseme wasema zile neki au wale watu wa mkutano mkuu ambao ndo wanampendekeza mgombea. Kwa ule mkutano mkuu mara nyingi unakuwa unachukua wazee au vijana ni wachache sana, kama alivyosema mwenzangu, vijana wengi hawana kadi za chama.
Kijana huwezi kushiriki.
Mimi
Kwa nijibu swali moja. Uchache wa vijana unatokana na kwamba hawajapewa nafasi ama wenyewe hawataki kujiunga katika hivyo vyama husika.
unajua zamani mwamko wa vijana ulikuwa ni mdogo sana kwenye kujiunga kwenye mambo ya kisiasa. Vijana wengi walikuwa wanajua tu mimi nakuwa na ile kadi kikatio, nakuwa tu na ile kadi, lakini hana ule mwamko wa kwenda kwenye chama kuulizana mimi namtaka mtu fulani. Lakini saizi mwamko umekuwa, ndio vijana wameenda, lakini bado ule mwamko wa vijana kujihusisha na mambo ya kichama, kwa sababu uchaguzi umekuja huu mwezi unakuja mwezi wa 10, lakini unakuta way back mtu alikuwa hana ile kadi. Mtu hayupo kwenye ile mkutano mkuu wa kumpendekeza kiongozi. Kwa hiyo ushiriki wa vijana umekuwa ni mdogo, ingawa mwamko unakuja.
Okay. Ni mdogo sana. Okay.
Yeah.
Sirex, hebu niambie kwa kiasi gani kumekuwa na uhuru wa kuchagua chama ama mgombea au kiongozi unayomhitaji? Uhuru kwa sasa hivi ukoje? Kama unaweza ukachagua mimi nataka chama fulani ama mimi namtaka mgombea fulani.
Ya, kwa mimi naona uhuru upo tena mkubwa sana, kwa sababu all you need ni kusikiliza sera ya mgombea fulani na wewe mwenyewe kuinterpret kwenye kichwa like huyu atanifaa au la. Kwa uhuru ni upo, sijaona kama kuna vipingamizi vyovyote.
Hakuna mambo ya kukabwa nini kona, say hamna kuchagua yule.
Hakuna hivyo vitu, labda kama vinafanyika chini ya carpet. Ya, lakini ya mtu yoyote sijaona.
Lakini unaweza ukachagua mtu yoyote ambaye unataka. Katika uhuru wa kuchagua, ili nataka tulizungumzie wote, pale ambapo unachagua kiongozi ama chama unachokitaka, una wajibu wa kutunza amani, si ndio? Sasa ule uhuru wako unautumia vipi pale unapochagua unachokitaka alafu ukaendelea na kutunza amani, usilete mifarakano na wengine?
Yeah.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua sasa vijana wamekuwa wanaingiliana, uhuru upo, lakini vijana wanaingiliana uhuru. Wanaingiliana uhuru. Yaani vijana wanaingiliana uhuru.
Wanaingiliana huko.
Yaani mimi inawezekana nikawa nimeposti kitu fulani, labda mimi chama fulani sisemi, lakini wanaingiliana uhuru, mtu anakutukana kwenye social network. Kwa hiyo ni moja ya sababu.
Sasa umeelewa aliposema wanaingiliana uhuru?
Brother, nimemuelewa. Unaona akasema hapo katoa wazi kabisa.
Makods.
Mtu unaposti mchongo wako, mwingine from nowhere tu anakurupuka.
Makods.
Mm.
Sema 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 sheria ya mtandao baba imetulinda
Tusi.
Kali hiyo lazima tuizungumzie siku moja, maana inatishia amani.
baba. Utakatwa.
Tunasema tuna wajibu wa kuheshimu mawazo na misimamo ya wengine.
Mm.
Pale ambapo tunakuwa tumekaa kama hivi kijiweni, wewe unapenda chama fulani, mimi napenda chama fulani, tunaweza tukafanya nini ili kuheshimu mitazamo tofauti ya kisiasa? Maana siku hizi ukisema wewe fulani, wewe fulani, hapo kidogo
Yeah.
Watakupiga.
Mm.
Tunafanyaje sasa ili kuweza kuneutralize, tuweze kuheshimiana mitazamo tofauti ya kisiasa ambayo tunayo?
Kubalance hizi lugha hizi.
Ili tuweze kuheshimiana kwenye hayo mambo, kwanza kitu kimoja tu ambacho vijana wengi wanashindwa kuelewa kwamba ushabiki. Yaani tungeweza kutoa hilo neno ushabiki tu usiokuwa na maana,
Mhm.
Yeah.
tungeweza kuelewana kwa kila kitu. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinawaharibu hata sasa hivi. Yaani kinapelekea hata kila mtu aone uchaguzi huu hauwezi kuja kwa njia ya amani. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa labda nchi yetu inakumbwa kabisa na matatizo haya, haya na haya. Sasa lakini unaona kabisa ili hapa ni tatizo. Lakini kwa sababu tu mgombea fulani amesha kucorrupt akili yako, amesha interrupt akili yako, unaanza ushabiki usiokuwa.
Basi we basi yani.
Watu wote ambao mnapenda ushabiki
Umeona?
Kuanzia mwisho.
mandorobo.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo tuende kwenye vitu ambavyo tunataka kuitengeneza nchi yetu kwa misingi fulani.
Makods, umetisha sana, ila
Umeona?
Lian, kuna kitu nadhani.
tukirudi tutazungumzia zaidi. Naj, najua unataka kutuambia nyumbani
Yeah. Yeah.
Haki yangu mimi ni kuchukua selfie, kupiga picha, kwacha.
wanataka kusema nini.
Wajibu wangu kutafuta simu yenye kamera kali.
Yeah. Guys, mnajua, yeah.
Okay, basi tunaenda katika break fupi.
Yeah.
Naj, tutawasikiliza nyumbani tukirudi kutoka katika break fupi.
Yeah.
Tunaenda break fupi, tukirudi tunaendelea na mada yetu ya siku ya leo.
Hiyo haki yangu mimi ni selfie.
Kacha. Usipige selfie, piga kura.
Sasa ndio nakwambia.
Yeah. Kweli
Edgars.